Jafari tunakwenda kifua mbele, na mimi nina imani tutamchagua kwa kishindo. Uongo kweli? Jafari mitano tena, Jafari mitano tena. Kwa hiyo Ayoi anapiga pasi kwa Jafari, Jafari anapeleka kwa Mama Samia, goli linaingia, mitano tena CCM oye! Kwa sababu Rorya iko salama na iko salama mikononi mwa jemedari wetu Jafari Wambura Chege. Hapo vipi? Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, Mungu ni mwema sana. Wakati ule unatafuta kura, sikujua kama huyu kijana angeweza kuwa mwema sana kwa Wanarorya namna hii. Leo nina furaha, natembea kifua mbele kwa sababu tulikusimamia ukashinda, hatukufanya makosa. Lakini miongoni mwetu tunaye Comrade Masubo, mwenyekiti wetu wa mkoa. Nakushukuru sana mwenyekiti wa wazazi mkoa, na mimi nakufahamu siku nyingi, nafahamu uhodari wako na kazi inaendelea. Leo umekuwa mgeni rasmi, karibu sana Rorya. Lakini hapa Mkoma, hapa Shirati na kata hii ya Mkoma hatukufanya makosa, tukamchagua Ayoi. Leo hii nyinyi wote ni mashahidi, hata wavuta bangi wamepungua hapa. Sasa hivi mambo ni shwari, kazi inafanyika na mambo yanakwenda vizuri. Unajua hawa watu ni wacha Mungu, kazi yao ni kuleta maendeleo. Na Mheshimiwa Jafari ana kazi moja tu. Mimi aliniambia kwamba mzee, wewe tulia, utaona mimi kazi yangu ni maendeleo. Na kwa kweli kama ungekuwa tunazunguka naye huko alikopita, mimi namuona kwenye mitandao, namuona akiunguruma kule bungeni, yaani niwaga naangalia nasema haki ya Mungu walai. Hapa tulilamba dume. Hapa tulilamba dume. Tulilamba dume, hatukulamba. Sasa wasiwasi unatoka wapi? Sasa Rorya 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatuwezi kuwa na madiwani wazuri, hatuwezi kuwa na wabunge wanaochapa kazi kama msingi hauko sawasawa. Na msingi ni serikali za mitaa. Sasa msikosee kuleta wavurugaji vurugaji hivi wasiotosha kwenye viti wakaja kuwachafulia hiyo safu yenu nzuri. Kwa hiyo chagueni watu wenye akili timamu. Ninajua mnawafahamu, lakini ninawaombeni kwa kazi kubwa aliyofanya Ayoi. Mimi nataka nimuombe tu Ayoi jambo moja. Kazi zote tulizokubaliana Ayoi zimeshafanyika na zinaendelea, takwimu amezisema hapa. Nikuombe ile zahanati uliyoianzisha wananchi waliitikia vizuri sana. Sasa hivi karibia inaisha, imebaki kazi ndogo sana. Kabla hujaenda kwenye kuomba kura, malizia na pale. Malizia na pale wakate Ngebe. Lakini Mheshimiwa Jafari, mimi sijui wapinzani wako ukisimama kuomba kura 25 watakuwa wanaongea nini? Wanacho cha kuongea? Kwa sababu wewe ukisimama utakuwa unazungumzia takwimu za barabara, utakuwa unazungumza miradi ya maji. Ulipoingia madarakani tu, ndani ya muda mfupi kufumba na kufumbua, hapa Shirati watu walileta maji hawakuleta. Na Shirati sikulikuwa hakuna maji hapa? Mlikuwa mnakunywa maji hapa? Na ziwa hilo hapo Mchinge tu. Ukaanza na hilo. Lakini tukizungumza tukienda mbele hapa, watu walikuwa wakitaka kwenda Kinesi wapi, lazima wazunguke kule kilomita, wanapoteza mafuta. Sasa hivi watu wanachanja hapa tu. Kazi nzuri sio nzuri?
Na tumekuwa tukikusikia katika maeneo mbalimbali. Sasa wewe ukisimama safari hii unazungumza maji, unazungumza barabara, unazungumza vyumba vya madarasa, unazungumza shule mpya za sekondari, unazungumza madawati. Sijui wanaongea lugha gani tena? Hawatakuwa na cha kuongea. Siasa ni maendeleo. CCM oye! Hapo vipi? Tunataka kiongozi anayeletea watu maendeleo. Na Jafari anafanya nini? Analeta maendeleo. Sasa timu imekamilika. Nzuri niwaambie, wananchi wa Rorya hawana upinzani. Ukifanya kazi ya maendeleo wanakuunga mkono. Safari hii wanaangalia tu takwimu, tulikuwa tunataka darasa limekwenda safi, tulikuwa tunataka maji tumepata safi. Sasa hamna maswali mengine, au sio? Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi tukimtanguliza Jafari, tunakwenda kifua mbele, na mimi nina imani tutamchagua kwa kishindo. Uongo kweli? Jafari mitano tena, Jafari mitano tena. Kwa hiyo Ayoi anapiga pasi kwa Jafari, Jafari anapeleka kwa Mama Samia, goli linaingia, mitano tena CCM oye!